Utekaji. Tunaukataa utekaji. Narudia, Tanganyika Freedom Fighters inaukataa utekaji kwa herufi kubwa. Tunadai nini? Tunadai ndugu zetu waliouawa tarehe 29 wapate haki zao. Watapataje haki zao? Yoyote aliyohusika kwa mauaji ya tarehe 29 aweze kuchukuliwa hatua za kisheria mara moja. Narudia, yeyote aliyehusika kwa mauaji ya ndugu zetu ya tarehe 29 hawezi kuchukua hatua za kisheria mara moja. Tunaofahamu sio wananchi, ni polisi waliovalia sare au gwanda za kipolisi walikuwa wanawapiga wananchi risasi hadharani tu. Kwenye vyombo vya habari mnaona, CNN imeonyesha, BBC imeonyesha, dunia nzima imeonyesha. Kwa hivyo si Tanganyika Freedom Fighters tunataka haki ya ndugu zetu waliouawa tarehe 29, la sivyo amani haitakuwepo. Amani haitakuwepo kwa sababu tunawajali wananchi wetu, tunawapenda wananchi wetu, tunalipenda taifa letu. Kwa hivyo lazima haki ipatikane. Bila haki hakuna amani. Msituhubirie amani na mtaki kuhubiria watu haki. Hubiri haki, baadaye mhubiri amani. Ndugu wa Tanzania, tunaitaka katiba mpya kama TFF, katiba ambayo itampunguzia rais mamlaka na kukabidhi vyombo vingine kama mahakama ijitegemee, bunge lijitegemee, serikali ijitegemee, mahakama ijitawale kivyake. Lakini kwa sasa mahakama inatawaliwa na CCM. Tunawadai ndugu zetu waliotekwa na wale ambao hawajulikani walipo, kama vile Mdude, Kaka Soka, baba yetu Humphrey Polepole au kaka yetu Humphrey Polepole balozi, Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye amekaa gerezani bila hatia. Tunawadai wote waachiliwe bila masharti, bila ombi, na hatuombi, ni haki na tunataka ifanyike. Ndugu Tanzania, TFF ipo, nyie msio na hofu. Naomba iweko wazi, sisi sio waasi, sisi ni kikundi cha uzalendo, sisi ni kundi la wazalendo ambao tunapigania haki ya wananchi. Jambo la mwisho, hatuwachukii polisi, tunachukia polisi walioingia ndani ya CCM. Sisi sio maadui wa polisi, sisi sio maadui wa jeshi, sisi ni maadui wa polisi ambao wameshindwa majukumu yao, wameshindwa kazi yao, wameshindwa kuwasikiza raia, wameshindwa kuwalinda raia, wameamua kufata tamaa zao, kufata mili yao na kufata mishahara yao zaidi ya kuenda wananchi na kuisahau katiba ya mwaka 1977 ambayo inampa mwananchi haki ya kuishi. Sifai kuishi kwenye taifa nikihangaika. Sifai kuishi kwenye taifa nikiwa na mashaka. Sifai kuishi kwenye taifa nikiwa na wasiwasi. Nafaa niishi Tanganyika nikiwa na amani, nikiwa na kazi, nikiwa na ajira, naishi vizuri, nalala vizuri. Basi kulingana na uongozi uliopo, Tanganyika Freedom Fighters haitambui uongozi uliopo. Narudia hivi, Tanganyika Freedom Fighters hawatambui uongozi uliopo. Kwa nini? Kwa sababu ni uongozi haramu, ni uongozi ulioingia Ikulu kwa kumwaga damu. Hatumtambui waziri mkuu, hatumtambui msemaji wa serikali Msigwa, hatuwatambui viongozi wote ambao waliingia kwa serikali kwa umwagaji wa damu. Narudia kwa Kiingereza hivi, Na kwa Kiswahili kwamba hatutambui uongozi haramu wa Samia na hatuitambui uongozi wa serikali yote ya Samia muuaji. Kwa hivyo wanahabari, najua mmenitafuta, mnahisi kwamba labda mimi ni muhasi au mimi naanzisha kundi la uhasi. TFF sio mimi. Watanganyika wote ni Tanganyika Freedom Fighters. Sasa mkitaka kuniteka mimi, watekeni Watanganyika wote, kwa sababu wote ni Tanganyika Freedom Fighters. Naomba nilikuwa tunajaribu kufafanua sababu ni ipi tupo hapa. Sababu ya kwanza, ndugu zangu, tumepeana wananchi wote milioni 2 wapo mikoani. Hatutambui serikali ya uchawa. Kama ni chawa, jiandae. Hatutakubali taifa letu linatawaliwa na machawa. Sisi kama TFF hatutakubali. Fanya kazi, acha kuwa chawa na kujipendekeza kuwa chawa na kuangamiza watu kuwa chawa. Hatutakubali uchawa, na tukitambua ni chawa tutapambana na wewe, upende usipende. Narudia, kama wewe ni chawa unayetafuta kula kwa kumwaga damu za wananchi wa Tanganyika waliokufa tarehe 29 walitosha. Mumewaona kila siku mnaotea uchungu. Ewe polisi ambaye umekubali kuwa chawa, jiandae, hakutakuwa na amani pamoja na nyumba yako, pamoja na watoto wako, pamoja na mume wako au mke wako. Sikiliza nimalizie. Wasomaji wa maandiko matakatifu haswa Kristo na hadi Waislamu, ndugu zetu Waislamu wanajua kwamba Mungu ndiye alimuumba mwanadamu. Kwa Kristo wanaamini kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimtuma mwanawe Yesu, mwanawe wa pekee aje kufa kwa ajili ya mwanadamu. Kama Mungu ana uwezo wa kumtoa mtoto wake wa pekee aje afe kwa ajili ya mwanadamu, haya maisha kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, mwana wa Mungu akafa kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, inakuwaje we polisi ambaye Mungu anadhamini uhai wa mwanadamu, we polisi unashindwa kudhamini uhai wa mwanadamu? Kama Yesu alikuwa na uwezo wa kufa kwa sababu ya mwanadamu, akapigwa misumari, akafa, siku 3 akafuka, inakuwaje wewe mwanadamu mwenzangu ushindwe kudhamini uhai wangu? It is impossible, haitawezekana. Narudia, haitawezekana. Kama mimi Trump TFF nitakufa kwa sababu ya kupigania wananchi wangu, ni heri nife, lakini Watanganyika wewe na amani. Tunaukataa utekaji mara moja. Narudia hivi, tunaukataa utekaji mara moja. TFF haikubaliani na ufiraji. Narudia, TFF haikubaliani na ufiraji. Tanganyika Freedom Fighters haikubaliani na ufiraji. Tunataka katiba mpya, tunataka wote waliotekwa wasiojulikana na waliojulikana waachiliwe mara moja. Tunapeana ndani ya wiki 2 watu wameachiliwa, la sivyo ama zetu ama zenu. Narudia hivi, tunapeana hadi wiki 2, wawe wamepatikana, wawe wamepatikana, ama zetu ama zenu, kwa sababu mezoeni maneno tunaongeaga, la sivyo tutafungulia vijana na tutabaki nyewe uwanjani. Kitakachotokea msitulaumu, kwa sababu tumeongea mapema, tukaendelea kusungumuza, mumetupuzia, mumeweka masikio pamba. Kitakachotokea mtajutia. Hilo narudia, hilo narudia, sio maneno. Ndugu wanahabari, sisi sio waasi, ni polisi wanatuchafua kwa sababu mnawajua hata nyewe polisi wa Tanzania, hata nyewe mnawafahamu hao polisi wa Tanzania ni wauaji. Dunia nzima inafahamu ni wauaji, dunia inafahamu.
Ni wauaji, ni wabakaji, ni wafiraji, ni wanalawiti.